Yangu hii ya Young Africans.
Rangi ya ngogo.
Afu ngoja nikupige kwanza. Hivi wewe kwa nini ili neno kwenye logo yenu aga alipo ili hapa hili?
Lipi?
Ili hapa ili neno Tanzania hili.
Tanzania. Sasa sisi ndio tunapeperusha Tanzania.
Kwa nini waga halipo hapa? Yaani hapo ukitoa hapa Brazil, utoe pale sijui mko wapi South? Mmeenda wapi? Uturuki.
Turuki.
Uturuki.
Kule uendi, kule unafikiri unaenda kule.
Mmecheza na watu wa gereji nasikia. Eti tumecheza na timu kubwa, tumepiga goli 3. Timu gani?
Sasa sisi umecheza na askari magereza. Sasa je, kwa nini msilete mchezaji mleta mwanamuziki?
Nani? Mwanamuziki vipi?
Kaka,
Sikiza. Katika taranta.
mwakani ukicheza klabu bingwa, ukitoka kwenye biriani, hamna tena kwenda kwenye walimu upe.
Mwalimu weupe ndio nini?
Shirikisho hamna.
Yule anaitwa Hafiz Wontahi Konkon. You can just to be the conk master conk and to tamka that name. Hafiz Wontahi Konkon ndio jina lake. Na tumeleta haya majina magumu kwa sababu hawa si unajua wazee watu moshi moshi hawa.
Yaani hapo
Hawa.
hivi kwenye vilingeni.
Kwa hiyo wakianza kutupotezea sisi wachezaji wetu wanashindwa kuyatamka majina yale.
Kazi mnayo.
Kuna mtu anaitwa Konkon. Kuna mtu anaitwa Yoyo.
Kazi mnayo.
Kuna mtu anaitwa Makudu Bela, you know. Where is Mzungu?
Wewe si ulileta mtu katoka Newcastle. Matokeo yake
Sasa Gael Bigirimana, when you see the Young Africans is to let us mcheza.
Bana, niko maeneo ya Jaden Home Store kama unavyojua bwana, sisi Carrymastory huwa tuachi content. Bahati nzuri bwana, nimeweza kufika hapa Jaden Home Store maeneo ya Afrika sana Sinza hapa, na naona bana watani wa jadi Yanga na Simba pale, namuona pia mzee wa Kigelegele, lakini pia Pass Milioni mwenyewe yuko hapa. Hivi kumbe hawa jamaa inawezekana wakapiga story eh? Inawezekana wakawa sehemu moja wakawa wanapiga story kama hivi bana, wako busy hatari wenyewe, si wanachagua si na nini. Ehe, bwana wakubwa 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 wakubwa, kwema hivi kumbe mnakaga pamoja eh?
Baba vipi ndugu yetu? Kwema. Tuko na ndugu yetu hapa, tumekuja hapa Jaden mara moja hapa. Kwa sasa kwenye mambo ya bidhaa unajua maisha lazima yaendelee.
Mnachagua chagua au mna jambo lenu?
Tumekuja tunahitaji majiko kama hivi. Na tuna jambo letu pia.
Ah, mna jambo lenu.
nimemleta bwana, nimemleta Jaden bwana, si unajua Jaden Msondo kila kitu. Mambo yote tunaona vitu vyote vile vya kisasa vinapatikana hapa. Sasa usikazi wa mijiko jiko ya mkaa, nimwambia badilika wewe.
Usiniambie mimi nimezoea majiko ya mkaa.
Umezoea, ndio maana ukija hapa unachanga changa hiyo wanawashaji.
Sasa nashangaa au nimeshangaa?
Eti ananiuliza mie eti.
Mimi sijashangaa, ila mimi nimeuliza kwamba hii bei gani? Eti hii bei gani jiko? 550,000. Basi. Haya, cheki mambo haya. Ndugu yangu pasi milioni.
Kigelegele, umesema kwamba mna jambo lenu. Jambo gani?
Sisi bwana kama hivi ndugu yangu hapa. Hapa Jaden.
Jambo lako lilishakwisha bwana wewe.
Jambo gani?
Si jambo lako lile pale mmeenda kuingiza mpaka fungulia mbwa kule watu waingie wapi kuisha habari yao.
Unasikia? Yani hawa tatizo la hawa. Tatizo lao huwa wanatumia mafanikio ya Yanga, yale mafanikio wanatumia nguvu nyingi kuyadhihaki ili tuonekane sisi yani ni bra bra. Kumbe sisi tumewafunika zaidi yao. Kwa hiyo wanakuwa wanatumia nguvu nyingi kudhihaki. Yanga kabeba vikombe mara 3 mfululizo, sijui mara 2 mfululizo. Wanasema hamna, hata Simba aliwahi. Mayele hapa alikuwa, Mayele alipokuja hapa kana tetema.
Hamna lolote.
Wanatuambia na Kagere naye alitetema.
Hawana lolote. Mambo yote.
We kila kitu. Yanga kaenda fainali ya kafu.
Wewe fata lilokuleta.
Fainali ya kafu, sawa.
Ya, wewe kilichokuleta Jaden ndio hicho ufuatilie.
Ngoja usinikabie kwa juu kwanza. Ananikabia kwa juu. Fainali ya kafu Yanga kafika kwa tumebeba medali. Wakarukia na sisi tulifika. Tumebeba medali ulibebea wapi?
Yaani mama tuendege kisa medali.
Sorry. Ilikuwa takiwa kombe.
Yaani mama angejua nyewe
Alitoa kwa sababu tulifika fainali ya kafu.
hamna lolote.
Wewe mara ya mwisho kufika fainali ya kafu kwanza lini?
Kaka, sisi ndo kila kitu. Sisi ndo kila kitu. Na ndio maana siku zote nakwambieni sisi tunapanda ndege, nyie mtaendelea kupanda matembele.
Kwa nini?
Ndo haya.
Kivipi?
Si umeona kama hivyo tuko juu kule kwa ajili ya aeroplane. Nyie mko huko wapi hapa?
Wameenda nchi gani ambayo Yanga hajawahi kwenda? Uturuki Yanga hajawahi kwenda? Uturuki Yanga hajawahi kwenda?
Kaka, sisi ndo wa kwanza kupanda ndege, sisi ndo wa kwanza kwenda Europe, ndo Simba Sports.
Uturuki Yanga aliyekufundisha wewe kwenda Uturuki nani? Si Yanga.
Uturuki? Kaka, waulize wakubwa wako, waulize wakubwa wako waliokula mkate wa sia ndo watakuelewesha.
Yanga ndiye alikufundisha kwenda.
We mkate wa sia unaujua we?
Katasia ndio nini tena?
Haya ndio maana yake wewe jua. Watakucheka.
Wewe mama, achana mambo ya mikato.
Kaka, wewe fuata uliotuleta hapa Jaden kwa ajili ya kufuata bidhaa, ndo kama unavyoona. Kibanda kimetuleta hapa Jaden kwa ajili ya kufuata majiko yale ya kisasa, mafriji friji.
Ndio jambo lenu.
Ndio kilichotuleta hapa. Wewe angalia amekuja huku mpaka na mpira. Sasa mpira upo dukani hapa wa nini?
Wewe haya.
Watu hauzi hata mipira, ikaja kwa ajili ya mipira. Hapa kaka kuna mafriji, eh?
Usiniulize swala. Kwani wakati tunajadili twende Jaden Homes tulikuwa tuna issue gani?
Haya ilikuwa twende tukafanya mazoezi.
Haya sawa haya, sasa unataka niwache barabarani. Kuna kitu kwa mfano haya, kwa mfano hapa mimi na logo yangu hii ya Young Africans. Afu ngoja nikupige kwanza.
Rangi ya ngogo.
Hivi wewe kwa nini ili neno kwenye logo yenu aga alipo ili hapa hili?
Lipi?
Ili hapa ili neno Tanzania hili.
Tanzania. Sasa sisi ndio tunapeperusha Tanzania.
Kwa nini waga halipo hapa? Yaani hapo ukitoa hapa Brazil, utoe pale sijui mko wapi South? Mmeenda wapi? Uturuki.
Turuki.
Uturuki.
Kule uendi, kule unafikiri unaenda kule.
Mmecheza na watu wa gereji nasikia. Eti tumecheza na timu kubwa, tumepiga goli 3. Timu gani?
Sasa sisi umecheza na askari magereza.
Vijana wa sasa umeshasema askari magereza si mkakamavu huyo.
Somo tu kwenye mpira.
Sasa
Ile hao wananiona maneno wanasema kwamba Yanga Day kama kijatokea kitu.
wewe akijatokea kitu kipi?
Anajua yeye mwenyewe kachukua ndugu zake wa Kibaha kibao kwa wapandisha kwenye lori waje uwanjani.
Kipi? Sikiliza. Hawa sisi shughuli yetu ilifaana sana. Yaani na wala sijawahi kuona shughuli iliyopendeza kama ile.
Wanadai kwamba mpaka mlifanya fungulia dogi.
Fungulia dogi, wewe umeambiwa disco vumbi ile.
Ah, ndio lile sio maana yake.
Pale sio disco vumbi. Ile nani sasa?
Baba, mimi nataka
Wewe ndio kaimba. Alafu tena sikiliza pasi milioni ngoja kwanza. Mimi nilikwambia yule ndugu yako yule Ahmed Ally, nilimwambia hatutake radhi. Hawezi sasa akatuimbia sisi vile.
Kaimba nini? Kwani si nyimbo?
Wewe kwani atuambie wimbo gani huo?
Upi?
Wewe nani Jux ndio anaimba vile?
Kaimbaje? Kaimbaje?
Emu wimbo.
Ha?
Kaimbaje?
Si ndio wao uimbe hapo si wewe si ndio umeimba hapo?
Kaimbaje?
Mimi inatakiwa
Pasi ya waimbaje?
Mimi nachojua kasema baba mimi nataka nini, si chakula sijui nini.
useme, sema wewe. Sasa kwa nini
Kasema baba mimi nataka ubwabwa.
mimi nilichomwambia Ahmed Ally bwana naye angekuwa ni ndugu yetu yule semaji la kafu ni Ally Kamwe, lakini yule mwenzetu yule ni yule ni semaji la gundu.
Super League.
La gundu.
Yule semaji la Super League.
Misimu mingapi? Yaani bila chochote, bila kombe, bila nini, kila msimu unakuja pia anaisha tu pepe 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 pepe. Lakini semaji la kafu sasa hivi ni Ally Kamwe. Unaona msee? Ana hadi medali ya kafu. Haya sasa wenzetu hao. Mimi nimemwambiaje atutake radhi. Kwa nini amtanie mchezaji wetu vile? Eti baba mimi yani alo.
Kaimbaje?
Kwani wewe hukusikia? Vipi bwana huyu?
Sasa je, kwa nini msilete mchezaji mleta mwanamuziki?
Nani? Mwanamuziki vipi?
Kaka,
Sikiliza. Katika tarani.
mwakani ukicheza klabu bingwa, ukitoka kwenye biriani hamna tena kwenda kwenye wali mweupe.
Mwalimu mweupe ndio nini?
Shirikisho hamna.
Asa shirikisho ndio mwalimu mweupe.
Ukitolewa umetolewa. Si ndio kwa waliofeli?
Alofeli nani?
Kwa klabu bingwa kaka, ndio klabu bingwa unaenda na yule nani? Nani umesema?
Nani?
Hata majina ya wachezaji wako siwajui, maskini ya Mungu toba ilaye.
So mjui, na hata usipomjua sisi haitushughulishi na wala hainisumbui wala hainihangaishi. Yule anaitwa Hafiz Wontahi Konkon. You can just to be the Conk master Conk and to tamka that name. Hafiz Wontahi Konkon ndio jina lake. Na tumeleta haya majina magumu kwa sababu hawa si unajua wazee watu moshi moshi hawa.
Hivi kwenye viringeni.
Kwa hiyo wakianza kutupotezea sisi wachezaji wetu wanashindwa kuyatamka majina yale.
Kazi mnayo.
Kuna mtu anaitwa Konkon, kuna mtu anaitwa Yoyo, kuna mtu anaitwa Makudu Bela, you know.
Kazi mnayo.
Makudu Bela. Skudu Makudu Bela. Sasa majina hayo nafikiri mpaka mwambie arudie, hata hapa nimeshamtajia. Mwambie arudie kama atalitamka.
Kazi wanayo. Kazi mwaka huu wanayo. Si umejipanga kisawasawa.
Sisi tu
Na ndio maana Mayele kama Mayele, baada ya kuona kwamba sisi tunapanda aeroplane, ninyi mmebaki hapa hapa, mnapanda uso wa kima, kaona hapa mimi hapa nitoshi, kaondoka zake.
katika
Hakutaka mambo mengi kivile. Maana sasa hivi hata nikikuuliza kaondoka ondoka kwa staili gani yule hata uniambii. Haya, huyu mwingine tena ndo kaenda kwa jamaa zetu lamba lamba. Kiungo anakaba na kila kitu kinachojulikana. Sijui ndugu yangu ndo fedha, sijaelewa elewa hapa kaka.
sikiliza.
Mmekwama.
Ngoja kwanza huyu bwana katika maisha ya soka, katika maisha ya mpira, Biashara ya soka sio kuuza tu jezi za klabu, kuuza sijui nini mavuvuzela, kuuza sijui kofia sijui nini. Biashara ya soka ni pamoja na biashara ya wachezaji. Sasa kama mimi Kigelegele wa Mse tumefanya biashara ya mchezaji mkubwa barani Afrika, you know what I'm saying? That is the Fiston Kalala Mayele. It is need the Arsenal kule walikuwa wanamtaka, wakamtaka PSG, wakamtaka hawa nani hawa hapa Spain kuna timu gani ile Barcelona, you know what I'm saying?
Bwana
Baadaye sisi tukamwambia wewe, sisi kwetu utu kwanza, utu kwanza, utu kwanza.
Kigelegele. Hamna mchezaji. Kashindwa hata kufunga Salim goli la offside mtoto wa bibi.
Piramidi tukawaelewa pale, basi akamwaga wino, na sisi huwa tupendelee pendelee sasa zile rangi rangi zetu za
Kazi mnao kigelegele. Bana
Kigelegele, msimu ujao mchakato ukoje?
mchakato huu ni mwendo wa raha tu, yani bandika bandua, kula nyama, shika, hakuna kunyamaza, kula nyama, chukua stiki, toa vinyama. Mambo ni mwendo wa raha tu, na raha lazima ziendelee kwa sababu sasa si vitu laini
wewe unahangaika na nyama, unahangaika na nyama. Si tunakula maini, si tunakula maini tu. Hata mtoto mchanga anakula maini. Kuna dada kiminyama labda kama amekula mikwasu kwasu.
kipi
Si unakula maini, hata mtoto mchanga anakula maini.
kinachoongoza kuuzika kati ya nyama na maini ni kipi?
Wewe tulia. Jaden Home Store kuna kitu ametuahidi.
Hilo sasa sawa. Ndio.
Nikikufunga mimi naondoka na zawadi hapa.
Sasa mimi unifunge.
Ukinifunga unaondoka na zawadi. Kaka, haya mambo yenu ya kufanya, oh, tutafanya maandamano. Tunaonewa.
Nani?
Mwaka huu hakuna. Mama yuko bize. Mama anayejenga nchi kudadadeki.
Ya mame na waubaga kila wakikumbuka, yani ndege upewe wewe bure.
Zawadi gani hiyo? Zawadi gani hiyo?
Jaden kwa maelezo yao, mkurugenzi wao kwa maelezo yake alisema nikimpiga huu lolote hapa nikipewa zawadi ni zawadi.
Mimi nikimpiga tunapata zawadi na mkurugenzi yupo atazungumza. Watu waelewe ni kipi tunakwenda kupata katika kila tunapokutana na huyu. Kwa hiyo yote kwa yote
Alafu hii Jaden unajua iko hapa Sinza Afrika sana. Sasa hivi sio mtu hangaike tu akukukala uende hadi Kariakoo mbali wote wa nini. Vitu vyote vinapatikana hapa hapa Sinza. Kwa hiyo ndo tupo na ndugu yangu, mimi nikuja kucheki friji hapa. Sababu nimeangalia kutoka hapa hadi kwetu Mlati hapo ni karibu.
mimi nataka jiko.
Na huyu kutoka hapa mpaka kwake kule walikomkaba siku zile. Wewe kenda barabara nzima anapiga kelele.
Unaona sasa huyu anavyoishi kwa kukalili. Yaani mimi hivi kweli mimi hivi we ni kaka ni mwage wino ndani ya Jaden Home Store, alafu eti bado niendelee kwa Kibaha kaka, niko mjini sasa hivi.
Ushahama au bado upo? Kwanza hivi vifaa ujue vya umeme hivi. Hauna solar power. Hauko mjini naye. Haina
Vipi bwana?
Tumuite mkurugenzi atuambie zawadi. Ukimpiga unaondoka na mzigo, si ndio?
Ndio maana yake mkurugenzi wa Jaden Home Center, Home Store,
Utamchapa chapa sana.
Mimi huyu mimi namtandika.
hana baya, hana baya.
Yaani yeye mwenyewe hapa anajua. Nimeshakwambia huyo Hafiz Wontahi Konkon.
Wewe limia dole. Huyu analimia dole.
Huyo ndo amekuja kureplace nafasi ya Fiston Kalala Mayele.
Huyu analimia dole. Huyu analimia. Mwenyewe anajua ukimshika mapigo mone nenda mbio.
Vipi? Hebu angalia.
Kwa mziki uko na mimi, huyu mwenyewe mapigo ya mone nenda mbio.
Cheki anavyodunda dunda. Mimi nakwambiaje? Mimi ndo na wachezaji, mimi nimesajili kwa uhitaji, yeye kaenda kwa kasajili kwa mihemko tu. Yanga kabeba hiki na hiki. Leta sijui nani. Mara kubwa kubwa sasa la mwisho 9-10. Kasajili mchezaji leo. Kakaa siku mbili ya tatu eti wanatuambia amevunjiwa mkataba.
Kama timu.
Unamvunjaje wewe, huo ni uongo. Yaani siku tatu tayari tuvunje mkataba. Au alikuja kufanya trial?
Wewe hilo unalishangaa.
Niambie mzungu. Where is mzungu?
Wewe unalishangaa hilo.
Where is mzungu?
Yule kafanya mazoezi, kaumia, na kwa vile muda bado husika, tunaleta tena mashine nyingine.
Make kwanza hapo ncheke au nishacheka.
Wewe si bora yule.
Where's mzungu?
Where is mzungu?
Wewe si ulileta mtu katoka Newcastle. Matokeo yake
Sasa Gael Bigirimana, when you see the young Africans is to let us mchezaji, it means the mchezaji if it is not to at the uwanja, yule mchezaji anakuwa ana baraka.
kazi kazi kazi.
Gael Bigirimana show. Tunaendelea kwa kalima.
Anacheza tena.
Hata asipocheza kuna mchezaji anasajiliwa kwa ajili ya baraka kuiombea timu. Wewe vipi?
Hamna bwana.
Uko mbali wewe huwezi kujua.
Fanya kazi hewa wewe.
Yanga tumeenda mpaka finali. Huyu atanishauri nini kwa jamani finali ya klabu ulimi koma.
Fanya kazi hewa.
Nani finali ya kafu?
Kafu wapi watu wajitambi huko. Wema mara ya mwisho klabu bingwa wewe kufika hatua ya makundi lini?
Tumeenda finali ya kafu. Mara mwisho sema finali mwaka jana.
Klabu bingwa
Mwaka jana. Kwani wewe nini?
kwenye makundi mara mwisho kufika robo finali klabu bingwa lini? Ujui. 98 98 ndio miaka mingapi?
Anasema nini huyu?
Klabu bingwa.
Kwani kafu hiyo klabu bingwa na kwani kafu kwani mashindano ya kafu si ndio klabu bingwa?
Wewe unasema shirikisho hii ndio ulienda pale kupewa medali. Yako design mawili na shirikisho.
Sasa lakini yote ni
Kuna kaka
yote ni mbona hapo ujibu yote ni
yote yana hadhi tofauti.
ni mashindano ya ni mashindano, sio useme tu kafu.
Na ndio maana sisi sasa mimi nakwambia mimi nusu finali nimefika mwaka 74 niko na Kingi Kibadini Mputa.
Ulikuwepo. Ulikuwepo blaza.
Mimi nimekula mkate wa sia.
Mtoto mdogo.
Mdogo kigegele huyo.
Tumwite
I love you Jaden Home Store. Bwana. Nipo na ndugu yangu hapa, blaza yangu. Unaambiwa kuna maisha baada ya mpira.
Ndio maana yake
So tunawakaribisha mashabiki wa Yanga, mashabiki
wa Simba Sports Africans Africa.
sio mpaka sio useme tu Simba Sport, kwani mpaka Ilembe hivyo? Mpaka Ilembe hivyo eti anailemba. Kwani mpaka Ilembe?
Simba Sports Club.
Kwani
Tunawakaribisha hapa Jaden Home Center kwa ajili ya kupata mahitaji ya vifaa vyote vya kisasa vinavyotumia umeme na visivyotumia umeme.
Home?
Uwe na sola nini unapata. Kuna friji nimeiona hapo inatumia sola, hatari kakaangu.
Wow.
Hapa ndo kila kitu. Takiwa sasa hivi uhangaike Kariakoo, vurugu mechi kibao. Wewe unaishia hapa hapa Sinza tu Afrikana kakaangu.
Wacha.
Barabara hiyo hapo unatoa mzigo ndani kama kawaida.
Kigelegele, mbona kuna kitu?
Kuna kitu hapa ameniambia eti home center. Hii ni home store.
Home store, home store.
Watu wa Simba bana. Kaka si home store.
Store,
Jaden Home Store.
store.
Sasa ndio nikawa naona kama anataka unajua na maneno mengi.
Mshamba elewi.
Kwa mimi mshamba.
Mwelekeze lugha, maana unaonekana unaijua lugha.
Yes, of course. If you come at the English tulishasoma. Saizi ni muda wa kuzishangilia klabu zetu. And when you come out to the support young Africans, the English is
Alafu kigelegele uzuri wa hapa Jaden Home Store, uwe Yanga, uwe Simba, uwe timu aina yote unapata huduma rafiki kana kwamba kwanza vitu vyenyewe bei nafuu.
in English uwe Simba ndio
Mpaka mimi nikajua vitu mbona vipya kabisa afu bei nafuu, kumbe
Kigelegele. Pasi milioni, mbona nataka kuongea Kiingereza?
ndio
Mimi asili yangu Afrika bwana. Mimi asili yangu Afrika.
lugha ya biashara, you know.
Afrika.
Kuna lugha ya biashara sasa hapo blaza. Wewe kali
Afrika kwa sababu ukiangalia hata hapa Afrika sana wengi wanaokuja wengi ndio hao kwetu kwetu hapa karibu karibu.
unaona,
Hawezi akaja hapo kwanza kuongea naye tu lugha tofauti tofauti atakuwa kuelewi. Atakuwa kuelewi.
ila uzuri ni hivi, charaza maneno kura mambo hayo bwana, kama tulivyoambia kwamba tuna jambo letu, mimi na Pasi Milioni Kigelegele na Pasi Milioni.
Pasi milioni kama kawaida.
Sasa tuko hapa Jaden Home Store, tupo na mkurugenzi kama tulivyoambia kuelekea 22, 23, 24 tutapata zawadi hapa Jaden Home Store kwa kila timu itakayofanya vizuri dhidi ya mwenzake.
Jaden Home Store.
Mimi nikimbutua Pasi Milioni nakuja ndapata zawadi zaidi yake, na yeye atapoza kidogo.
Na nikikupiga napata zawadi. Kwa hiyo target na nia mazumuni Jaden Home Store ni kuwakusanya wanamichezo na hata soko wanamichezo. Unajua mpira wetu Simba na Yanga ndo tupo na timu zingine zenyewe yote timu hizo hizo zinaeleweka. Kwa hiyo mkurugenzi wetu hapa anataka kuleta punguzo ya bei kuelekea mfumo wetu wa kucheza ligi yetu. Ligi yetu tunayoianza hii 20 na 23 mpaka 20 na 24. Yaani ikishaanza ligi tu TV zote, kwa sababu kila mtu sasa anataka kuangalia mpira kwa kutumia TV, runinga.
Ndio.
Kwa hiyo ukija hapa kuna punguzo lile safi, lakini nikikubonda we na kuja kupata zawadi kubwa hapa. Kwa hiyo yote kwa yote, kwanza acha kigelegele chako tumsikize mkurugenzi wetu anasema nini hapa wa Jaden Home
Na acha kielele chake.
Niache kigelegele changu tena.
Store. Tulia, tumwache mkurugenzi wa Jaden Home Store afanye vitu vyake kwanza kakaangu.
Sawa.
Togo usilitia inzi, mwachie mkurugenzi wetu aongee mambo yake.
Kwa majina naitwa Jacqueline Ngoma Madili, ni mkurugenzi mtendaji wa maduka ya Jaden Home Store. Well, sisi kama wadau wakubwa wa michezo hapa nchini, tuna furaha kutangaza ofa ambayo tutampatia either Kigelegele au Pasi Milioni au Pasi Milioni kwenye huu msimu wa ligi unaofuata.
Milioni.
Ni kwamba ikitokea timu ya Pasi Milioni imeshinda au ya Kigelegele, mmoja wao atapata TV inchi 85. Kwa hiyo
Hatari.
Utaipata mimi hiyo.
Tulia, mwache mkurugenzi.
Kwa hiyo nyie kama mashabiki wa hawa watu naomba muwaombee ili mtu wenu aweze kushinda na aweze kujipatia hiyo TV inchi 85 kutoka Jayden Home Store. Lakini pia zawadi hazijaishia hapo. Pia tutakuwa na discount kwenye television, na discount hii utaipata kama utakuja na kodi ya mtu wako unayempenda kati ya wawili. Kodi ya huyu ni Pasi Milioni na huyu kodi yake ni Kigelegele.
Kigelegele.
Kwa hiyo uki request TV either kama unanunua online au unakuja hapa dukani, taja tu kodi yako kama ni Kigelegele au ni Pasi Milioni. Ambaye atauza TV nyingi kati ya hawa wawili, sisi kama Jayden Home Store, atakayeuza TV nyingi kati ya hawa wawili tutampatia zawadi ya kumwekea electronics zote za nyumbani kwake.
Ah.
Kwa hiyo
Mkurugenzi huyo bwana.
kuanzia TV, AC, jiko, soundbar, fridge, kila kitu, yani nyumba yake inabadilika kabisa, inakuwa tofauti.
Hatari. Ay. Ah.
Sikia.
Ah.
Mimi nimwambie tu Pasi Milioni.
Kigelegele.
Wewe mimi ndio jamani, sikilizeni wananchi, wananga.
Mkurugenzi kamaliza kila kitu.
Ukija hapa unasema kodi yako ni Kigelegele. Pasi Milioni mimi na imani atasubiri sana, kwa sababu hatuwezi kuwa mabingwa mara mbili mfululizo, tumebeba vikombe vyote alafu eti tuje tuanguke kwenye ushindani wa business. Lazima Pasi Milioni nimkalishe. Mimi hii nyumba yangu inakwenda kubadilika kupitia Home Jaden Home Store.
Kaka, mimi naitwa jina langu Moses.
Ndio.
Pamoja na nita Pasi Milioni Moses. Nafikiri uliona wiki iliyopita Moses alifanya nini yule kutoka Uganda. Majina Moses hajai kufeli. Mimi na uhakika kabisa. Vitu vyote vishakula kwangu, lazima nivipate kakao. Lazima nivipate, lazima. Jaden Home Store na pakubali na paamini, kwa sina wasiwasi na yote, na uhakika.
Home Store.
Mkurugenzi, Mungu akubariki. Hizi zawadi zote naona zinakuja kwangu. Kwanza mkurugenzi, nakuona moyo wako mweupe kama tishu. Una baya kweli leo au umemaliza kila kitu. Kwa hiyo watu wangu wa nguvu, mimi mzee wa mipasi milioni, njoeni hapa Sinza Afrika sana. Ukifika tu hapa Jaden Home Store unapata hizo bidhaa na punguzo kama mlivyolisikia. Ukija wewe sema pasi milioni, kwa vile mimi ndo mwenye nchi, hata wale wananchi najua wapo, wengine mashabiki wangu, njoeni hapa. Ukija wewe sema pasi milioni tu, punguzo la bei imetoka tu.
Mkurugenzi, labda namba za simu kwa mtu labda anataka kufika hapa moja kwa moja.
Okay. Na ofa hii haitaishia hapa Sinza Afrika Sana tu, hata kwenye branches zetu za Mwanza na Dodoma. Msiogope jamani, hata huko naomba ukifika dukani uandikishe tu kwamba kodi yako ni ipi, ni Kigelegele au ni Pasi Milioni, ili mtu wako aweze kushinda, nyumba yake ibadilike. Ya utakuwa na wewe umepromote michezo, kwa sababu watu hawa ni watu wakubwa sana kwenye michezo. Namba zetu za simu zinapita hapo chini, lakini usisahau Jayden Home Store headquarters tuko hapa Sinza Afrika Sana. Branch yetu nyingine ipo Mwanza Nyerere Road, na Dodoma tuko barabara ya TRA. Na mikoa ambayo hatuna branch, usisahau tunatuma kwa uaminifu mkubwa sana. Usikubali kutapeliwa mitandaoni. Wakati Jayden tumefungua duka Dar es Salaam, tumefungua Mwanza, kanda ya Ziwa wote tuna support pale, Dodoma katikati ya nchi. Sasa sielewi mtu anatapeliwa vipi jamani. Maduka yako hapo.
Mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii ni JaydenHome_store. Namba zetu zote zipo WhatsApp. Ya, karibuni sana. Unaweza ukapiga pia.
Asante.
Mkurugenzi, mimi nimefarijika unaposema Mwanza. Mimi Mwanza vile na mashabiki wangu, naye rais wa Mwanza anaitwa Abdul Clasco. Mwanza hapo, Abdul Clasco na watu wako. Jaden Home Store wapo hapo. Msipate tabu. Dodoma ndio msiseme kabisa. Aji Msika, diwani mtarajiwa. Jaden Home Store hao hapo hapo hapo, kwa msiniangushe watu wangu wa nguvu wote.
Mimi nasemaje? Aba mwana Mwanza nalimuwela geke. Aina ho angwanza inaho. Dole na ho aise Jaden Home Store. Msiniangushe. Tojagi oloshika mwaduka o hayageke kodi yane Kigelegele. Yaani ukifika pale Jaden Home Store sema kodi yangu ni Kigelegele, unapata kwa discount. You know what I'm saying? Yaani hiki ndio kitu nilichokiona kwamba ni faida kwa watu wote. Yaani kwamba wewe ukifika hapa kama kodi yako ni kodi yako si Kigelegele, utapata discount.
ya bidhaa unayohitaji. Kwa ukifika kama ni hapa Sinza Afrika sana, ukifika hapa ofisini wewe sema kodi yako ni kigelegele, unapata bidhaa kwa discount. Kwa hiyo hiyo raha iliyoje, kila mtu apate. Jaden Home Store, kila mtu apate. Thank you very much and yes.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.